Bado unaendelea. Kaendelea. Jimmy.
Tulia, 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 geuza huko.
Subiri. Ngoja. Anasema unafungwaje nyumbani nyingi.
Tulia, tulia. Nyingi.
Yeye USM Alger kampiga ngapi hapa na kule kampiga.
Si mbili, 2-1.
Na kule kakupiga ngapi?
Kule tumempiga sisi 1-2 2.
Na sisi yule tumemfunga 2-0. Kaja hapa katufunga 3-1.
Kwani wewe umeanza leo 93, 93 umefanyaje?
Sasa ukisema unafungwaje nyingi wewe Umeona?
Unajua, ngoja nimalize.
Katoka sare kule kaja kapigwa 2 hapa.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
93.
Mimi ngoja nimalize.
Mimi ninachoona.
Kwanza nimpongeze Jimmy. Ngoja ngoja ngoja. Jimmy, ngoja nimpongeze. Mimi nataka nimalize upande wangu.
Hata ingia kwenye mfumo alafu
Kwanza mimi nimpongeze Jimmy.
Au nenda nipongeze moja kwa moja kama unapongeza.
Kwanza nampongeza Jimmy. Nampongeza Jimmy kwa sababu moja kubwa, tunapozungumza na Jimmy tunazungumza mtu ambaye professional coach. Nakataa kocha wa mpira.
Professional coach.
Unapokuwa kocha wa mpira kuna vitu viwili katika elimu yenu mnapewa. Mimi nimesoma intermediate, japokuwa katika elimu ndogo. Katika mpira unafundishwa vitu viwili. Kwanza unafundishwa sheria, pili unafundishwa na kanuni.
Sawa.
Kwa hiyo Jimmy atuambie kanuni hazistahili kuwepo katika mpira. Atamke hilo.
Hujanielewa, nisikize. Umeuliza swali zuri, mwache. Alafu kwenye kupongeza kwako, kama unaamua kupongeza, maliza pongezi zote. Sio unapiga nusu nusu.
Huko na kufanyia figisu.
Sikiliza.
Pongezi huku na figisu.
Tunafundishwa sheria na kanuni. Sheria ili zibadilike mchakato wake ni mkubwa. Lakini kanuni zinaweza zikabadilika wakati wote. Na ndio maana kuna kanuni hapa zinabadilika kila siku ya Mungu kwenye ligi yetu. Nadhani mnalijua. Na ndio maana wenzetu wakaona kanuni hii ya kusema kwamba goli la ugenini halileti ushindani, kwa sababu mtu anaweza akakuotea nyumbani kwako kakupiga mbili, sawa bwana, anaenda kule anapaki basi, unakuwa uchezwi mpira, lakini akiamini kwamba kule nimeshinda, huyu akishinda huku zikiwa goli nyingi, huyu akinipiga huku goli nyingi, anaenda yeye, manake mpira utachezwa. Mfano mzuri mmeiona Yanga hapa kapigwa 2-1, si ndio? Kenda kule kaucheza mpira, sawa bwana, Tena mpira kweli kweli, akapiga goli la kwanza, Mwarabu akaona we haijawahi kutokea Tanzania, timu kutoka Tanzania ikaongoza kwenye ardhi ya Mwarabu, sawa bwana.
Kashinda yeye.
Akaacha kucheza mpira, tukaanza kuona matendo yao ya vita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu unaofuata timu zinakwenda 4, na katika hizi 4 hamna timu tatu lazima zikutana na Mwarabu.
Mipira
Atakubahatisha hapa goli moja, utaenda kule atakupiga mabomu, utaondolewa, sio kwa sababu ya mpira. Tulia, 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 umenipongeza bado sijapokea ile pongezi yako.
Haya, subiri hapo hapo kwanza.
Ataenda kule atafanyaje? Atapigwa mabomu kama ambavyo tumepigwa sisi tukakubali, haya sawa. Sasa sisi kwa sababu ni watu wa mpira, ifike muda na sisi tuanze. Wenzetu wazungu wameamua kuona hili swala halina mantiki. Wewe unakuaje unatengenezewa kanuni na mtu, yule mtu anaamua kutoka kwenye hizo kanuni, wewe unabaki. Kwa nini wewe usitoke?
Amemaliza Jimmy?
Amemaliza.
Nisikilize sasa. Kwanza nimpongeze Jimmy nilivyosema mwalimu wa mpira, kwanza amezikubali kanuni zipo. Na yeye amezisoma.
Zipo ndio.
Si ndio? Lakini tukirudi katika mada yetu, unajua huyu anachotumia kama akili anatumia watoto wadogo wakikaa barazani. Ikipita gari anasema gari ya baba hiyo, gari ya baba.
Hayo matusi sasa. Hayo matusi.
Ah, tulia kwanza Jimmy, tulia Jimmy, kuwa mvumilivu.
Hayo matusi hayo.
Jimmy, kuwa mvumilivu.
Kanju yangu.
Hayo matusi hayo.
Wakati huo anashangilia gari ya baba hiyo, hata baskeli babake mzazi hana. Sijui maana yangu nini? Maana yangu Jimmy katika akili yake na uzoefu wake nilivyojua mimi, kajua asili ya kanuni baada ya Yanga kukosa kombe. Ngoja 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 tulia, ngoja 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 tulia Jimmy.
Sikiliza.
Jimmy, ngoja ngoja.
Umeuliza swali? Hilo si swali KISUGU.
Hizo hoja utakuja kujibu wewe uliongea Jimmy.
Uliongea. Sawa, haya.
Maana yangu nini? Maana yangu hizi kanuni hazijawahi kutumika kwa Dar es Salaam Africans, ndio ikawa timu ya kwanza tukasimama mbele ya kamera kupiga kelele. Example natoa iliyokuwa sawa kabisa. Simba tunatolewa na wale wa Msumbiji na nani wale? Hawa John Galaxy, Sogwe Galaxy bana.
Nani?
Songo.
Yudi Songo.
Si umepigwa hapa chuma kimoja.
Sawa? Yudi Songo tumekwenda kule tumepiga chuma kimoja. Kuja hapa papatu papatu chuma kimoja. Jumla ya goli 1-1 aggregate. Jimmy nani alitoka?
Si wewe?
Kipi?
Kule ilikuwa bila
Ngoja.
Kule 0-0
bila.
Ngoja.
Kule
bila bila.
Kule
bila bila.
Wewe umepigwa hapa.
sawa.
Hapa moja moja.
Tulia. Moja moja, tulia.
Na hiyo sio kawaida, ni kawaida yako kufungwa nyumbani.
Ngoja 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 Jimmy. Ngoja. 1-0 kule na hapa 1-0.
Sie.
Kule umepigwa sikiza.
Jimmy tulia, tulia basi.
KISUGU nakukumbusha siku. Wewe hii watu wana rekodi, namkumbusha kule umetoka sare hapo umepigwa chuma kimoja.
Jimmy. Simba hajafungwa. Sio kweli. Sio kweli.
Manula hapa anapigwa
Ngoja,
Moja moja.
faulo.
ngoja mwandishi akukumbushe.
Moja moja.
Ngoja mwandishi akukumbushe.
Hapa moja moja.
Kule.
Kule bila bila.
Kule.
Hapa moja moja.
Sasa hiyo umeondoka wewe.
Tulia basi. Tulia.
Sawa,
Hapa moja moja.
Tulia. Maana
moja moja.
Kama pikipiki
yake
Kule bila bila.
umegonga gari, si ndio maana kimekupa mwenyewe.
tunapokwenda we mzee tulia basi. Tulia basi. Maana yake tunapokwenda kwenye aggregate
Pata wiva leo.
Sawa.
tunakwenda 1-1.
Moja.
Ndio.
Kikanuni tulia basi.
Ila wewe ulitoka kwenye nafasi gani?
Ngoja Jimmy, ngoja Jimmy.
Haya.
Kikanuni kwamba Simba akafanyaje?
Ukatoka, katoka. Katoka.
Akatoka.
Mchikeni marage huko leo kazi hapa.
Tulivyotoka na Galaxy na hawa Yudi Songo 1-1, kanuni ikaja kutubana tena kwa Jwaneng Galaxy. Si ndio?
Sawa.
Jimmy kama yeye mtu wa mpira alitakiwa kuumizwa katika kipindi kile.
Niache nijibu.
Tulia basi Jimmy utajibu.
Haya.
Si ndio? Jimmy inawezekana akawa na hoja nzuri katika hili, lakini hoja hii unaileta baada ya wewe kukugusa.
Yaani kitu kimekutokea wewe.
Sasa wewe kaka, sikia.
Tulia Jimmy.
Na ukilia
Jimmy tulia.
Kuimba, sikiza basi. Sikiza nikwambie.
kichwa chako.
Alafu Jimmy anaongea kitu kingine nimefurahi sana.
Sasa kujipokezea pasi sitaki kwenye maongezi.
Jimmy anasema hivi. Namaliza. Jimmy anasema hivi.
Ongea moja liache, kujipokezea hiyo sitaki, hamna kujipigia pasi.
Jimmy anasema hivi kwamba Yanga
Nisikize.
Ukilia unalia
ndio timu ya
Nisikize basi.
unashika kichwa chako, ushiki kichwa mtu.
kwanza kumfunga Mwarabu nyumbani kwake.
Ndio.
Yanga anasema. Lakini waambie tu kwa sababu tuko katika kamera mbele.
Kwenye fainali. Kwenye fainali Kisugu.
Sio tulia basi Jimmy.
Twende ndio.
Umeongeza.
Golini Juma Kaseja, fullback anacheza mtu mmoja anaitwa Saidi Swedi Panucci.
Sawa sawa.
Skadi.
Tunamjua ndio, tunamjua.
Skadi.
Sio umeona vizuri? Fullback ya kushoto Ramadhani Waso, fullback 4 anakwenda Victor Kosa na Mpoka
Nyumba.
Nyumba.
Nyumba. Sentafu Amri Saidi Jopo Star.
Bana, hatupo kwenye kutaja kikosi, nenda straight kaka.
Tunajua ndio.
6 anakwenda Suleiman Matola Veron, 7 anakwenda Ulimboka Mwakingwe.
Kaka.
Unatumalizia ugali.
Sikiliza brother anakwambia hiyo.
Sasa watu
Twende.
8 anakwenda Christopher Alex Masawe, 9 anakwenda Emmanuel Gabriel
Ndio.
kwa bando unaolijua mimi.
But go. Hiyo Zamalek ya Misri anakufa nyumbani kwake.
Sikiliza.
Tena akiwa na historia mbili kuu.
Sawa.
Anakufaje?
Tulia.
Rekodi gani?
Hiyo anakuwa na historia mbili kuu.
Stage gani?
Moja tena tatu, niongeze tatu.
Stage gani hiyo? Stage gani?
Anakufaje?
Moja, tunamfunga Zamalek ya Misri akiwa bingwa Afrika nzima.
Ndio, anakufaje sasa tuambie.
Hiyo moja. Pili, tunamfunga Zamalek ya Misri ndio klabu bora kwa ubora katika bara Afrika namba 1. Tatu, tunamfunga Zamalek ya Misri ni bingwa wa Misri. Kombe lake hajachukua mpaka leo limeozea Misri.
Sasa aturudi.
Nye.
Mzalamu tulia. Tulia. Wewe umewekwa huko mpaka ufanywe hesabu. Wewe tulia. Naomba nijibu hoja zake.
Jibu irudi kwa Mzalamu.
Cha kwanza sisemi kwamba na mbona unakimbia sasa KISUGU?
Nipo mimi.
Atarudi, haina shida. Mjumbe wake.
Upo wewe.
Sisemi
Huyu
kwamba mimi
Kipa na
mtoto mdogo wa kwanza anaingia mitegoni alafu anaingia
naongelea haya mambo leo kwa sababu Yanga ndiyo ni timu ya kwanza kufanyiwa hivi. No. Ni kwa sababu tunaona athari kubwa ameipata Yanga kwenye crucial time. Si tumefika finali, kombe liko uwanjani, umeelewa eh? Tumekuwa affected. Wewe unaishia robo kwenye makundi, hata ukitolewa kwa kanuni hizo ni sawa. Kwa hiyo ifike hatua kanuni hizo hata kama zitakuwepo, basi ziishie kwenye hatua za awali huko, kwenye hatua za robo finali za nini, sio kwenye finali.
Ndio. Kama unaofikia wao.
Finali kwanza ichezwe moja kwenye neutral ground kwa sababu nchi yetu ya Afrika na fitna, umeelewa eh? Lakini vile vile kusiwe na hayo mambo, sio nini, sio goli, hakuna goli la ugenini, ile ni finali ichezwe moja, apatikane mshindi. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Sasa kama Simba aliathirika kwenye hatua gani tujiulize.
Kwa sababu mbili moja.
Huyu Simba amewahi kucheza fainali. Amewahi kucheza fainali na Mwarabu. Kaenda kucheza kwake, katoka naye sare ya kumfunga. Yanga anaongea kwamba ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali na kumfunga Mwarabu nyumbani kwake, akatai hapa nampa 200,000.
Kaongea vizuri Jimmy.
Subiri, nimekuuliza tu ukataa au ukubali?
Tulia kwanza Jimmy. Ngoja sikiza majibu Jimmy.
Kaka, sijakupa nafasi ya kuongea.
Jimmy, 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 Jimmy.
Kwa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Hebu apatikane mjumbe hapa kutuongoza. Haya.
Inawezekana unachozungumza Jimmy ukawa uko sahihi sana. Lakini shida yako Jimmy, unashindwa kujipa kutafakari juu ya kile ambacho unafanyaje, unachozungumza. Na mzungumzaji mzuri sifa yake kwanza kuwa msikilizaji mzuri, ili uozaji mzungumzaji mzuri.
Sasa sio wewe. Wewe umenisikiliza?
Jimmy.